Mwaga maji yale Yakubu, hesabu hazikwenda sawa. Makosa haya, mpira ulikuwa bado kwa mujibu wa lineman kwamba tucheze, japo Blues alikuwa ananyoosha kama mpira umetoka, kamwaga maji yale Yakubu, hesabu hazikwenda sawa. Makosa haya, mpira ulikuwa bado kwa mujibu wa lineman kwamba tucheze, japo Blues alikuwa ananyoosha kama mpira umetoka.
Kashamua kumtafuta Idi Kipagwile, wanachenga fulani za hatari. Idi ameshaingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Hakuna foul.
Wao anapiga makofi. Idi aliingia akafenti, kaweza kumdhibiti, alienda chini. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Idi amejiangusha, lakini ukiangalia kama kulikuwa na contact ya wao kwenye mguu.
Bro.
Alienda chini. Tafsiri ya mwamuzi, alienda chini. Tafsiri ya mwamuzi, alienda chini. Tafsiri ya mwamuzi.
Unaambiwaje? Yaani mpira wa leo ulikuwa raha tu, burudani. Kwanza bao la tatu la Simba, yule Kagere mzee Mairizi kapigia nje, wewe ule TV umeona, na leo Simba leo imebebwa. Goli la Azamu ile la wazi kabisa, eti offside pale, pena ya wazi Azamu, eti sio penalty. Hii njomba, hii ni hujuma, hii ni aibu. Aibu hii sio ya serikali, aibu hii ni ya dunia nzima. Mtufedhesha. Mimi mechi zote za Azamu mimi sikuwepo, nilikuwa sipo. China nimekuja leo hapa, nasikia raha sana, timu iko vizuri, yani fresh. Lakini Simba badilikeni, Simba mpira wenu kama ni huu hapa, hatwendi popote, hatwendi popote. Leo Simba live, mmebebwa live, yani hapa Simba leo live, leo hapa Simba, ndugu yangu leo.